Moyo unaniuma sana mwanangu. Kwa nini wakufanyia ukatili kama huu? Kwa nini wapoteze kitu nilichokuwa nakithamini kwa muda wangu wote? Umewakosea nini mwanangu? Dunia imenilemea, kila mtu ananishtumu. Nani aliyefanya haya juu yako mwanangu? Hii inaniuma sana. Nifanye nini mimi ili niepuke hili janga? Mwanangu, nenda kwa mama. Nenda kwa mama. Halo. Halo. Halo.
Anaongea na simu sasa, sikia. Simama.
Kwa muda gani? Sawa. Ndio. Hebu subiri na kupigia.
Abe mume wangu.
Nini kinaendelea?
Hamna.
Hakuna. Huyu kijana aliyetoka anakimbia ametoka kufanya nini huko ndani?
Amekuja hapa, kuna mtu alikuwa anamuulizia. Sijui anaitwa sijui John sijui nani sijui. Mimi nikamwambia simfahamu. Kwa hiyo yeye akatoka na hisi alipotoka ndo mkakutana hapo njiani.
Hebu sogea hapa.
Kwa nini?
Sogea. Kwa nini unaficha huko?
Sasa mume wangu mimi nimesema nini ngoja kulalia nimevaa.
Kwa nini upo uchi?
Sasa nilikuwa nimelala.
Ina maana mke wangu mimi sikujui. Na mbona tukilala siku zote unalala uchi?
Mume wangu bwana na wewe. Sasa mume wangu ngoja nikuulize. Kwani siku zote hujazoea kwamba mimi nalala nimevaa nguo ya kulala?
Nimekuuliza, mbona siku zote tukiwa tunalala ulalagi uchi? Tunalala chupi wewe na taiti. Leo mbona upo uchi?
Mimi nimeona tu joto bwana, alafu wewe mwenyewe kapiga hodi haraka haraka, yaani nimesikia kama haraka haraka nikafungua mlango nikasikiliza, akamjibu akaondoka. Kwa hiyo nikarudi kujiegesha ndo nasikia naona kumbe mlango.
Mke wangu, usinifanye mtoto. Hicho unachokitengeneza mwisho wake umekaribia. Mimi sio mtoto mke wangu.
Kwa hiyo tuseme unahisi nini labda? Wewe unahisi nini kwangu?
Hofu yako ndo wasiwasi wangu. Kuwa makini sana. Niandalie maji ya kuoga, nataka niondoke niende kazini.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Na
Mamdogo, unajua sasa hivi niko bize bize kidogo.
Naam.
Nikipata muda tutaenda kutembea tembea huko.
Sasa mimi nilikuwa ni wavivu sana kutembea.
Kweli, wewe mwenyewe mara mwisho kwenda bichi lini?
Mimi hata sijali, nimesahau sasa sijui yani. Yaani unaposema hivyo.
Haya, nikipata muda tutaenda. Ila baba mdogo,
Naam.
mbona jana hukuongea chochote? Yaani baba mdogo, mimi nilitegemea wewe umekuja hapa ndani ndio utakuwa suluhisho ya matatizo yetu humu ndani. Ila nilishangaa nilipokuona kimya.
Unajua nini mwanangu? Mama yako ni mtu mwenye akili nyingi sana. Na maana mimi nashindwa kumface moja kwa moja.
Haya, mimi nataka kujua familia yako iko wapi. Toka kaka yako alivyofariki mpaka sasa, kipi kilichokurudisha katika familia yangu? Na nini unachokitaka?
Shemeji, ni kweli niliahidi sitorudi. Lakini niko hapa kwa siku chache tu. Uwepo wangu mimi hapa kwako utajua kila kitu.
Wewe ulisema hutorudi katika familia yangu. Nimekuuliza kipi unachokitaka?
Ninachokitaka utakijua mimi niko kwa muda si mrefu. Lakini shemeji, najua haya si maisha yako unayoishi. Na wewe kama ni mzazi, hautaki kuishi na watoto wako.
Wewe umeweza kuishi na wanao? Nisikilize kwa makini. Wewe na kaka yako hamna tofauti wowote. Ukitoka hapa, naomba kuifuatia familia yako. Sitaki kusikia chochote kwa wanangu kuhusu mimi na kaka yako. Nimemaliza.
Shemeji, yote kwa yote, haya sio maisha yako. Na hutakiwi kuishi hivi na wanao. Hata kama uko unawaigizia wasijue kinachoendelea, ila unajengea watoto wako picha nyingine ambayo iko tofauti kabisa. Nikwambie shemeji, kuwa makini. Jenga familia yako kwenye misingi inayohitajika. Ile unavyofanya unakosea sana shemeji, tena sana. Kuwa makini.
Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu, ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako unafungwa kwa nira ya maneno ya udongo? Je, ni kweli tumeumbwa kwa sura yako? Kama
Sisi ni mfano wa Mungu, lakini kwa nini hichi kilichotoka kwenye ubavu wetu kiwe mwiba na kitutese namna hii? Wewe Yuda ndo alikusaliti, Akili ya mwanamke siku zote ni ndogo sana. Kwa ameamua nisaliti, ikiwa nimemweka ndani, namlisha, namvisha, lakini bado kaona sina thamani tena, nadiriki kumleta mwanaume ndani ya nyumba yangu. Wewe ulisamehe, je, mimi nitaweza kusamehe kweli?
Mume wangu, hamna chochote kilichotokea.
Nakuamini mke wangu, kwani una wasiwasi?
Sina wasiwasi, ila nakuona kama una mawazo sana, naona kama unaumwa.
Naomba nikuombe jambo moja la kiungwana. Mke wangu, naomba umpende mwanangu sana. Mwanangu ni mtu muhimu sana, nampenda.
Mbona mimi nakupenda pamoja na mwanangu, na sijawahi kuwachukia hata siku moja. Na nisipowapenda nyinyi nitampenda nani? Na wewe ndio umenifanya mimi niko hapa.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Basi mimi ngoja niingie gengeni kabla kufika mchana.
Safari njema mke wangu. Mwanaume kweli ndiye mfano wa Mungu? Na kwa nini huyu aliyetoka kwenye ubavu wetu awe changamoto kubwa kwenye maisha yetu? Ni swala ambalo najiuliza sana.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu, ni wapi uso wako?
Uko wapi?
Nipo huko hivi barabarani.
Nimefika nyumbani sijamkuta mwanangu. Upo naye?
Ndio, niko naye.
Ehe, mnakuja saa ngapi?
Tunakuja tu muda sio, niko kwa rafiki yangu tunaongea tu barabarani mara moja. Siko hata mbali sana.
Sawa, nakusubiria.
Haya, mume wangu, nakuja sasa hivi.
Jirani.
Jirani.
Marecho hayupo.
Karibu kwanza jirani, karibu karibu.
Asante.
Za Sijakuona siku nyingi.
Nzuri. Nipo, si unajua tena mishemishe eka eka mjini hapa.
Okay. Marecho kaniambia ndo anakuja, yuko barabarani.
Ah, nilikuwa nimeweka kisamvu.
Unaweza ukamsubiria.
Nilikuwa na haraka lakini ila nitamsubiri.
Okay.
Alafu jirani yangu, mna mpango gani na huyu mtoto wenu?
Naam. Kwa nini jirani?
Yaani jirani yangu mna maisha mazuri. Huyu mtoto sio kulandalanda njiani huko. Anacheza na watoto wa mtaani. Mtoto amekuwa yani mchafu, anazurura, muangalii.
Kwani jirani sijakuelewa. Kwani Recho umemwona mahali labda?
Yaani hivi tunavyoongea, Recho nimemwacha hapo na watoto wa Kiswahili. Yaani mchafu, afu Recho bado ni mtoto mdogo.
Unasemaje jirani? Sasa hivi?
Sasa hivi nimemwacha Recho, tena anacheza na watoto wakubwa kabisa, ambayo Recho anatakiwa sasa hivi uangalizi wa baba na mama, sio mtoto wa kukaa kule kuzurura zurura. Mtoto kama miaka 2 yule hana.
Samahani jirani yangu. Naombi kwako.
Hebu naomba nisaidie kumleta mtoto pale. Tafadhali sana.
Hamna shida jirani, ngoja nikakuletea.
Sawa jirani.
Ila yani roho inaniuma sana.
Nashukuru sana.
Yaani mimi tu ndo vile Mungu hajanijalia mtoto. Natamani yule mtoto angekuwa ni wa kwangu.
Nimetanguliza samahani, nampenda mwanangu. Nakuomba. Naomba nisaidie kumleta. Tusamehe jirani.
Inaniumiza sana.
Mwanamke anatafuta nini lakini? Mwanangu. Njoo. Njoo. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini tena? Ulikuwa unacheza? Anti akakuleta. Jirani. Nashukuru sana jirani.
Ah, jirani yangu, lakini umemwona mtoto alivyo?
Umechafuka. Haya, sasa ngoja nikakuogeshe nikuvalishe upendeze. Sawa mama? Sawa? Haya, twende mwanangu.
Haya jirani, na mimi ngoja niende kwangu.
Haya, asante jirani. Nashukuru sana. Mwanangu, sasa hivi umependeza? Si ndio? Umependeza? Umependeza? Karibu tokapo mke wangu. Karibu nyumbani. Umeona mama? Karibu ukae. Yuko wapi mtoto mke wangu?
Yaani mtoto amenitoroka. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa namtafuta huko. Yaani
Ah, mke wangu, sio vizuri kuongea nyuma ya mume wako. Karibu ukae na unijibu maswali yangu. Tukae hivyo kwenye sofa. Haya, jieleze mke wangu.
Naomba unisamehe. Mimi sina jinsi ya kujitetea tena.
Hivi unakumbuka toka nimekuoa umeniomba msamaha mara ngapi? Kwa hiyo unafanyaga makosa ili uombe msamaha.
Hapana.
Kwa hiyo wewe unakosea ili uombe msamaha, si ndio?
Hapana.
Hivi kwa nini unashindwa kumthamini huyu mtoto, damu yako mwenyewe? Amekukosea nini huyu? Si mwanao huyu? Si ni wewe ulibeba mimba miezi 9? Si ni wewe ulimzaa kwa uchungu? Kwa nini unashindwa kumjali mke wangu? Amekula mwanangu leo?
Ndio amekula.
Una uhakika mke wangu? Nimeingia jikoni kweupe kabisa, palipikwa chakula leo. Amekula wapi?
Naomba unisamehe.
Wewe mwanamke unataka nikufanye nini? Nilikuomba kitu kimoja mke wangu, umpende huyu. Kwa nini unashindwa kumpenda? Mwanangu, umekula chakula leo kweli? Hebu ondoka unaenda kampikie mwanangu chakula.
Kila ndugu, kila rafiki Nimeamini simulizi la mdomo mmoja, nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu